وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد فجعل يدلك ذراعيه. أخرجه أحمد وصححه ابن خزيمة. Naam. Abdullah ibn Zaid ni miongoni mwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye amemwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alipokuwa akiosha mikono yake katika udhu. Imepokelewa kutoka kwake Abdullah ibn Zaid, radhi za Allah zimwendee, qal, amesema inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utiya bithuluthai muddin, aliletewa theluthi mbili ya kibaba katika maji. Faja'ala yadluku dhira'aihi, akawa anasugua mikono yake miwili. Akhrajahu Ahmad, ameitoa hadithi hii Ahmad, wa sahahu Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima ameiweka kwenye daraja sahihi hadithi hii. Inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bithuluthai muddin, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa theluthi mbili ya kibaba iliyojazwa maji. Tumeelewana? Theluthi mbili maana yake ya maji. Kibaba hicho theluthi mbili yake maana yake ni maji hayo. Faja'ala yadluku dhira'aihi, akawa anasugua mikono yake na kuosha mikono yake. Akhrajahu Ahmad, hadithi ametoa Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaimah. Hadha alhadith la yadullu ala mashru'iyyati alwudu bi thuluthai mud. Hadithi hii haijulishi usheria ya kutia udhu kupitia theluthi mbili za kiwango cha mudi katika maji, kibaba ile. Lianna alladhi fil hadithi, hakika yale ambayo yamo kwenye hadithi hii, annahu sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jaala yadluku dhira'aihi min thuluthai muddin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiosha mikono yake kupitia theluthi mbili ya maji wizani wa kibaba, theluthi mbili ya kibaba ya maji. Tunaelewa kwamba kibaba ni mtu kuweka mikono yake miwili hivi, choto hili ndio linaitwa nini? Kibaba, ambalo choto hili kwa mtu mu'tadil unapopima kwenye kilo unapata kama nusu na ziada unapata nusu kilo na ziada. Kwa hiyo chombo ambacho kinajaza maji ya nusu na ziada, chombo ambacho kinajaza maji ya nusu na ziada, hiyo ndio inaitwa kibaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosha mikono yake chini ya hicho kibaba, maana ni theluthi mbili ya kibaba. Kile kibaba ukigawanye mara tatu, kile chombo kinachoitwa kibaba ukigawanye mara tatu, fungu la kwanza, fungu la pili, fungu la tatu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia mafungu mangapi kuosha? Mafungu mawili, ndio thuluthi mbili ya vibaba. Sisi tumeelewana eh? Maana yake ni maji machache mno. Maana yake Mtume aliyotumia kuosha ni maji machache mno. Hapa tunafundishwa namna ya kuchunga israfu katika kutia udhu. Tutaona kwa mbele namna atakavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambazo zimekuja wadhihi zaidi. Kwa hiyo hadithi hii haijulishi kwamba Mtume imenukuliwa kwake sheria ya kutia udhu kupitia theluthi mbili za kibaba. Lianna alladhi fil hadithi, lakini liomo kwenye hadithi annahu sallallahu alaihi wasallam, ambalo linatufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Jaala yadluku dhira'aihi min thuluthai muddi, alikuwa anatuonyesha namna alivyokuwa akiosha na kusugua Mtume mikono yake kutokana na theluthi mbili za kibaba vya maji. Wala shaka anna tadlika dhira'aini laysa huwa kullu alwudhu, na wala hakuna shaka kwamba kusugua mikono si katika kila udhu. Walam yathbutu annahu tawadha bi thuluthai mud, kwani haijathibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitia udhu kupitia theluthi mbili ya vibaba vya maji fi hadithi sahihi, haijathibiti katika hadithi sahihi jambo hilo. Wa hadithu annahu sallallahu alaihi wasallam tawadha bi thuluth mud lam yathbut aslan, na hadithi nyingine ambayo inaelezea kwamba Mtume alitia udhu kwa theluthi moja ya kibaba katika maji, hii hadithi pia haijathibiti asli, si hii ya theluthi mbili wala sio ile ya theluthi moja. Wathabit, hadithi ambayo imethibiti, anna aqalla ma tawadha bihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam huwa al-mud, iliyothibiti kwamba ni kwamba uchache wa maji ambayo Mtume alitilia udhu ni maji ambayo yalikuwa kwenye kiwango cha kibaba kizima. Maana yake lile choto kama hivi, tumeelewana ambayo ni kipimo cha nusu kilo na ziada kiwekwe maji, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyothibiti kwamba alitilia udhu wote, sio kuosha mikono tu. Tumeelewana eh? Hii ndiyo hadithi ambayo ni sahihi kwenye mlango huu, kwamba imepokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam udhu wake ulikuwa ni katika chombo chenye ujazo wa kibaba kimoja, chombo ambacho kina uwezo wa kuweka nusu na ziada kidogo ya kilo, ndicho chombo ambacho Mtume alikuwa akitilia maji alafu akitilia udhu. Maana yake nini? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haribu maji katika kutia udhu kama ambavyo tunafanya sasa. Leo utamwona mtu anatia udhu amefungulia bomba alafu anazungumza na mwenziwe, anaosha kiganja tu pale, hicho kiganja aweza kamaliza hata nusu plastiki. Umesikia bwana, jana mimi nilifika pale bwana, yeye kwa kwenye kiganja tu maji yamwagika tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo ilikuwa halifanya, ametufundisha kwamba angalia kikombe, maana hiyo mud waweza ukaiweka kwenye kikopo cha wastani tu ambacho labda waweza ukasema ni lita moja kasoro ya maji, ya chupa ya maji, lita moja kasoro, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitilia udhu. Leo sisi plastiki moja aweza katilia watu wawili udhu, ukienda wewe watatu ukakosa kutia udhu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hivi sivyo. Kwa hiyo hadithi iliyothibiti ni ile ambayo Mtume alikuwa akitia udhu kupitia kibaba kimoja. Faqad sahaha Abu Zur'a hadithi hii ameifanya ni sahihi, min hadithi Aisha, ambayo imetokana na hadithi ya Aisha wa Jabir, annahu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhtasilu bisaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga josho kupitia pishi. Josho lake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aoga pishi, na pishi ni vibaba vinne. Pishi moja ni vibaba vinne, na kibaba kimoja ni wizani wa chombo chenye wizani wa nusu kilo na robo, wastani kama hivyo. Kwa hiyo nusu kilo na robo upige mara nne unapata kilo ngapi? Kilo mbili, karibia kilo tatu hivi, si ndio manake? Wastani wa takriban kilo 3. Kwa hiyo chombo kinachojaza kilo 3 ndio chombo ambacho Mtume alikuwa akiogea, na chombo ambacho takriban kinachochukua nusu na robo ndio chombo anatulia udhu. Hii yote ni kuangalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tusiwe na israfu katika kumwaga mwaga maji na kutia udhu. Annahu sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye Mtume kana yaktasilu bisaa, anaoga katika maji yaliyokuwa katika pishi, wayatawadhau bilmudi, na utia udhu katika wizani wa kibaba, maji ya wizani ya kibaba kimoja. Hadithi hii amepokea Aisha Na Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiyaona nyumbani kwake. Mtume akioga josho anamuona mume wake, Mtume akitia udhu anaona pale nyumbani. Kwa hiyo hadithi hii amepokea Aisha, ambayo akhraja Muslim nahwa min hadithi Safina, wa Abu Daud min hadithi Anas tawadha min inai yasau ritlaini. Imekuja katika hadithi aliyotoa Abu Daud katika hadithi ya Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha katika chombo chenye ujazo wa ritili mbili, ambayo ni hiyo mudi, ritili mbili. Wa Tirmidhi bilafdhi, na imekuja katika riwaya ya Tirmidhi kwa lafdhi yujzi'u fil udhu'i ritlani, inatosha katika kutia udhu ritili mbili, ambayo ni hiyo mudi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyia akitilia udhu. Tumeelewana eh? Waqad alimtu min alqamus, anasema msanifu, mimi nimejua kupitia kamus na kupitia dictionary anna almudda ritlani, kwamba kibaba ni wizani wa ritili mbili, na ritili mbili usawa wake ni kibaba. Kwa hiyo ritili mbili ni sawa na kibaba kimoja, ambayo ndio hiyo hiyo kija kana yatawadhau fi ritlain au kana yatawadhau fi mud, yote maana yake ni moja, kwamba ujazo ni wa aina hiyo hiyo, isipokuwa lafzi zimetofautiana kutokana na mazingira. Hao wanaita ritili, hao wanaita mud. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hadithi yetu inatufundisha kwamba tuwe makini sana katika kutia udhu, katika suala zima la kufanya israfu. Maji yanotakiwa yatumike katika mtu kutia udhu yatakiwa yawe ni maji machache. Unapofanya israfu, maana yake unapata dhambi. Wala tusrifu, msifanye israfu, msivuke mipaka katika kila jambo. Allah tabaraka wa taala ametukataza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe pia ameonyesha kwa vitendo jambo hilo kwamba halifai mtu kufanya israfu, haswa watu wa mijini. Watu wa mijini tumekuwa na matumizi mabaya sana ya maji. Maji kuna wenzetu wanayahitaji kwa hali nzito sana. Kuna wanadamu wanafuata maji mbali sana. Neema hii kuwa karibu yetu sisi isitusababishe kuingia katika kufanya israfu. Allah tuhifadhi na hilo, atufanye ni wenye kutekeleza ibada hii ya udhu kwa misingi ile ile aliyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.